Naam, moja kwa moja kwenye sehemu ya pitapita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi angalau tuanzie katika maeneo, of course mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na niruhusu basi tuanzie katika eneo la Kaptich, inaitwa Kaptich kule Nakuru, eneo la Kaptich kule Nakuru, ambapo basi kule Kaptich kuna jamaa mmoja wa hapa alichekwa kwa kulia kuwa na nafasi ya kuoa dada yake ilimponyoka kidosho huyo alipofunga pingu za maisha juzi. Duru zasema kuwa jamaa huyo alipopata habari kuwa dada yake alikuwa ameolewa, alinuna na kujaribu kupinga ndoa hiyo, lakini akapuuzwa kwani hakutoa sababu za kutosha. Hatimaye jamaa huyo alifungua roho kuhusu kilichomsumbua. Alisema hivi: rafiki yangu ambaye ni Sonko alimtamani dadangu na nilimwahidi kuwa ningefanya juu chini ili amuoe. Sasa siwezi kumtimizia ahadi hiyo, Polo alilia. Na shida ni kwamba hakuwa analia kwa sababu ya yule mtu ati atakosa kutimiza ahadi. Shida ni kwamba ni yule rafiki yake alikuwa na mali, alikuwa na mipesa. Kwa hivyo akajua kwamba dadangu akiolewa na yule jamaa na mipesa, hata mimi nitapewa. Kwa hivyo hata mimi nitakuwa na mipesa. You know, sometimes tunauza watu wa familia wetu, ama juu ukifanya hivyo akiolewa kule na hawapendani waanze kupigana na wauane, hizo pesa zitakusaidia. Kwa hivyo jamaa analia, akajaribu kupinga harusi lakini hakutoboa. Tuwe na utu, au sio? Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Kaptich kule Nakuru. Nikatoka kule basi nikavuka milima bonde nikaenda mpaka eneo la Thika Kiambu. Thika Kiambu kasemekana kwamba kuna pasta wa hapa aliyekwenda kumwombea mganga fulani ili aokoke. Pasta alisema ni kujichocha, enda waendee, nataka kuombea mganga aokoke. Alafu alikiona cha mtamakuni hiyo pasta alipotimuliwa kwa fujo. Inasemekana kwamba pasta huyo alifika kwa mganga, aliyefika kwa mganga alionywa asihubiri na kuomba. Unacheza na nani? Unataka Biblia hiyo yako ni ichome mara moja. Nina nguvu kukushinda na huwezi kushindana nami. Mganga alitisha pale. Na duru zinasema kwamba pasta alikaidi mganga na kupaza sauti akikemea mapepo ya uganga na ushirikina. Na pasta alipoanza kuomba kwa sauti, mganga alichukua nyaunyo na kuanza kumvuruga. Toka hapa kwangu, kama unataka amani nitakunyorosha. Kwa hivyo alipoona nyaunyo, pasta akasema mguu niponye, akachomoka mbio. Pasta alikuwa sawa ama kwa sawa? Ni kule kurisk, akasema muende mganga aokoke by fire by force. Alikuwa sawa si sawa? Na angetoroka ama angekaa chapwe? Okay. Aya, sijui wasemaje, nimeacha. Ni eneo la Kiambu. Naam, nikatoka kule basi nikavuka milima bonde, mpendwa msikilizaji, nikaenda mpaka eneo la Mombasa Road hapa Nairobi. Na Mombasa Road hapa Nairobi kuna karani mmoja wa kampuni moja kwenye barabara hii alipigwa kalamu na mdosi wake kwa kuzoea unajua ni karani lakini yeye hatosheki. Ni mtu ambaye ameoa na mke lakini hatosheki. Mdosi akiajiri kina dada, yeye ndio huyo anarusha macho huko, anarusha mistari. Wewe huwezi tosheka na yule uko naye. Ilibidi apigwe kalamu, kasema siwezi kaa na mtu mfanyikazi kama huyu. Haya, poteza kazi kwa sababu ya ujinga wako tu, jeuri wako. Haya, kuwa mwaminifu. Alafu nikavuka mpaka kule eneo la nimalizia eneo la Barsiele kule Kipkelion, ambapo basi jamaa mmoja wa hapa aliwavunja moyo kaka zake kwa kutumia hela alizochangiwa kuoa mke wa pili badala ya kuanza biashara alivyodai mwanzoni. Habari zinasema kuwa jamaa huyo, ndugu wa jamaa wanajiweza kwa mali, lakini jamaa amekuwa akisongwa na matatizo kwani hawezi kuwatimizia familia mahitaji. Na juzi jamaa aliwalilia ndugu zake wampe hela ili aanze biashara ya nguo ili naye aweze kujisimamia. Bila kusita, kaka zake walimchangia donge nono, na baada ya muda mfupi jamaa alijenga nyumba mpya na kuoa mke wa pili. Wanadamu ni wale wale. Yaani mtu analia msaidie kuchanga pesa ili aweze kujikimu mahitaji ya familia, angalau aweze kujitimizia mahitaji ya familia. Ana mke na watoto, lakini kuwasaidia ni vigumu. Maana ndugu zake wana mihela, lakini hawampatii kwa sababu yeye hatumii vyema. Kwa hivyo aliposema nataka kuanza biashara ndio niweze kujikimu kimaisha, wakamchangia hela, wakampatia. Walipompatia akatumia hizo hela kujenga nyumba nyingine, akaoa mke wa pili. Really? Wanadamu. Tasaidiaje wanadamu? Anyway, ni katika pita pita za kwangu nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, asema ulimwengu na mambo, kuishi kwingi kuona mengi.
Na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ulimwenguni utayaona mengi. VMM kipenda Victor Mado Mandala. Tuzidi kusemezana pale, lipi limekubamba zaidi. Anyway, ndio hapo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.